Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea.
Tunafahamu fika Nandy ametambulisha msanii mpya ambaye anaitwa Yammy. Of course namba zake zinakwenda vizuri sana. Ndani ya masaa 24 wimbo wake mpya tayari umefikisha zaidi ya watazamaji 500,000 kwenye mtandao wa YouTube. Ukija kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaunti yake tayari ina wafuasi zaidi ya 100,000 ndani ya masaa 24. Unaweza kujionea sio mchezo mchezo, speed anayokuja nayo ni kubwa kweli kweli. Kwenye Boomplay huko anazidi kukimbiza sana sana, lakini pia hata audio zote ambazo amezitoa sasa hivi zote huko YouTube zinanusa laki kwenda juu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na kitu kizuri sana. Sio kawaida kwa msanii mpya ambaye hakuwa masikioni kwa watu kabisa apate mapokezi kama hayo, lakini kwa sababu yuko chini ya uongozi kubwa, tunafahamu Nandy ni msanii mkubwa sana wa muziki hapa Tanzania na amekuwa akifanya poa ndani na nje ya nchi. So kumleta msanii huyu kwa kweli na kumshika mkono imeipa nguvu kazi hiyo. Sasa hapa wanaonekana nyumbani, na hapa nadhani ni nyumbani kwa Nandy. Of course walikuwa wakifanya review kidogo ya show ambavyo ilikwenda ile ya uzinduzi wa ujio wa binti huyo. Tunafahamu ameachia EP yake, so siku ambayo anamtambulisha pale ndio alikuwa na review hiyo kazi hapo kama ambavyo natazama hapo. So ni nyumbani kwa Nandy. Sasa kitu ambacho nimependa nikasema nikusogezee pia uweze kusikia bibi huyu akitoa acapella ama akiimba mwenyewe pasi na kutumia vyombo vyovyote. Nataka usikie sauti yake natural pasi na kuchanganya sijui gitaa, sijui kinanda, sijui mpaka ipite kwenye mixer nini. Hebu usikie sauti yake mwenyewe kabisa akitoa acapella hilo, alafu toa maoni yako, unaonaje? Anaweza kweli huyu? Ndo kashaenda mjini hivyo au namna gani vipi? Utakuwa umetisha kinoma noma. Subscribe kabisa, endelea kuenjoy story nyingi zaidi kupitia Msasa. Msikilize Yammy hapo live acapella.
Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea. Nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu, hata nikifika mbinguni nimechoka. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea. Nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu, hata nikifika mbinguni nimechoka. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea. Nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu, hata nikifika mbinguni nimechoka. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea. Nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, Choka, roho inajenga sumu, hata nikifika mbinguni nimechoka. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia.